Mstari wa 4. Wagalatia 4 mstari wa 4.
Wagalatia 4:4 Biblia inasema, hata ulipowadia utimilifu wa
Sikiliza. Hata ulipowadia wakati ulioamriwa na Mungu,
Mungu alimtuma mwanawe
Mungu alimtuma mwanasheria
ambaye amezaliwa na mwanamke.
Ambaye amezaliwa na mwanamke. Wanamke mpo, wanamke vigelegele, nyinyi ni wa ajabu. Mwanamke jishike kifua, sema mimi ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu, wewe ni wa ajabu. Umeleta makao uongozi, umeleta changamoto. Niwaone wanawake mashujaa, siongee na walegevu, siongee na waliokata tamaa, siongee na waliovunjika moyo. Hata kama hujavaa vizuri, hata kama hujavaa vizuri, ninamsema aliyesema yote imekwisha, yote imekwisha. Amezaliwa na nani? Na mwanamke, chini ya nini? Chini ya sheria, ili afanyeje? Aivunje hiyo sheria. Haleluya! Maliza.
Amen. Ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria.
Ehe. Haleluya.
Amen.
Rudia tena, haja kuelewa watu. Rudia tena hapo.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria.
Alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke chini ya sheria, Awaondoe hao walio kwenye sheria. Haleluya, haleluya. Nisikilize nikwambie, kuna sheria ya ugonjwa. Hawapo ni madaktari watatu hapa, wakikwambia watakwambia malaria imekupata kwa sababu ya nchi ya mbu, maanake ni sheria. Mfalme Yesu alikuja, haleluya, alikuja katikati ya sheria za utumwa, katikati ya sheria za ugonjwa, katikati ya sheria za kurogwa. Maandiko yako wazi, nampenda Yesu jamani, haleluya kanisa, haleluya. Haijalishi unapita kwenye mapito gani, haijalishi nyumba yako ikoje, haijalishi watoto wako wanaendaje, usikate tamaa, usivunjike moyo. Haijalishi mambo yanaendaje, usivunjike moyo. Haijalishi wameroga kwenye mbingu, wameroga kwenye malango, wameroga kwenye jini, yuko mwanaume Yesu. Asubuhi ya leo anamtembelea mtu hapa, asubuhi ya leo anamtembelea mtu hapa, anasema alizaliwa, alizaliwa wakati ulipotimia, alizaliwa Yesu. Saa yako imefika. Yule aliyekutesa anaenda kukuachia, yule aliyekuroga anaenda kukuachia, hata kama alikufa, hata kama alibeba kitovu chako, hata kama alibeba nguo za utoto, hata kama alitambika, anasema alipozaliwa sio Mwasambomba, ni Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Alipotazama hivi, akayaona mateso, akayaona watu wanaumia, akaona watu wanalia, akasema naitoa roho yangu kuwa sadaka na kwa maisha yangu kuwa sadaka, waliotolewa sadaka wakombolewe. Na siku hiyo ni leo, na siku hiyo ni leo. Mungu anasema alipozaliwa akasema yote. Simama ulipo. Simama ulipo. Baba. Lao saka. Weka vitabu vyako. Weka vitabu vyako. Weka vitabu vyako.